Umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Vihiga ambao hawajajisajili kuwa wapiga kura kujitokeza ili kusajiliwa. Kulingana na Hudson Salenoi ambaye ni kaimu meneja wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC kwenye kaunti ya Vihiga, kufikia sasa ni idadi ndogo mno ya wenyeji ambao wamejitokeza kujisajili kuwa wapiga kura, huku baadhi ya vituo vya usajili vikiwa bado havijarekodi idadi yoyote ya wapiga kura wapya. Kulingana na meneja huyo wa IEBC, shughuli hiyo inalenga kuwasajili wapiga kura wapya 85,000 katika kaunti ya Vihiga kufikia mwaka wa 2027.
So jana tulianza zoezi la kusajili watu kwa kaunti mzima. Tunafanya usajili kwa kila eneo la bunge. So Vihiga tuko na eneo tano, tuko na Vihiga constituency, Hamisi constituency, Sabatia na Emuhaya na Luanda. Jana tulianza zoezi hilo, ilianza kwa polepole kabisa. Tulifungua maofisi saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Na jana kwa Vihiga constituency tulipata watu wawili, Hamisi watu wawili, Sabatia hakuna mtu alijitokeza, Emuhaya watu wawili, Luanda watu wawili. So kaunti mzima tuliweza kurejista watu chache sana, watu 8. So leo tunatarajia tukurejista watu kadhaa. Tayari ofisi zetu zimefunguliwa na tayari zinaendelea kufanya kazi. Kwa hili zoezi kama Vihiga County tuko na matarajio tusajili watu mpaka tuseme kuanzia saa hizi mpaka 2027 February ama mpaka mwezi 8 kabla ya kupiga kura, tunatarajia kusajili watu 88,411. Kila eneo la bunge ina matarajio yake, lakini hiyo tumeweka mara tatu. Kuna hii tunaita continuous voter registration ama hii sahii yenye tunaendelea, tunatarajia kusajili watu kama 8,000. Tuko bado na kitu inaitwa mass ama enhanced continuous voter registration yenye tutaanza Disemba huko ama early January, ambayo tunatarajia kusajili kwa kaunti mzima watu 35,000. Mwaka kesho pia tunatarajia kusajili watu 44. So kwa jumla tunatarajia by the time tunaenda kufunga usajili ya watu tuwe tumerejista watu 88,411.
Na tukitoka huko kwa sasa tuelekee